Tunakula na baba. So unamwambia mama watoto, nenda kule kale na watoto. Usiniamshe mimi nimechelewa. Nimechelewa kula.
Kwani nyie saa hizi mchanga?
Saa 9. Saa 9. Kuna watu walijiuliza
Saa 9 mchana.
Saa 9 usiku. Kuna watu walijiuliza akasema, hivi nyie kwa nini mnakaa mpaka saa 9? Saa 10 mlikuwa mnafanya nini? Basi tumetoka ibadani saa 6 hadi saa 6:30. Baada ya hapo basi tukaanza kutafakari Bwana, kuomba kidogo na kutafakari Bwana.
Baba ametoka studio kurekodi.
Baba kutoka studio kurekodi. Basi ndo tunakula hapa saa 9 ndo inafika. Lakini mimi bado niko na wazee, hata kama ni mchungaji. Unakuta yuko radhi kabisa. Oh. Umekuja.
Nimekuja mama.
Unasemaje wangosha baba? Tamka neno hapa. Alafu ulikuwa unasali kwa nabii, si ndio?
Eh.
Na bangili zake ulikuwa nazo.
Nilikuwa nazo, maji nilikuwa nayo.
Ili usiminywe na wachawi.
Na ndio ulinichezea kweli.
Eh?
Na ndio ulinichezea. Pamoja na kuzivaa.
Oh. Ulikuwa unavaa kabisa bangili imeandikwa jina la nabii.
Imeandikwa mle kuna roho ya fedha
Eh?
na roho ya wachawi.
Eh?
Unakuta nimezivaa mkono mmoja hata tatu.
Sasa nabii anachezea watu.
Wana roho ya fedha lakini mfukoni hata 50 sina. Na wachawi kuniminya kama kawaida. Ilikuwa ni mbaya sana.
Kwenye roho ya fedha.
Inashuka pale. Inashuka hiyo.
Labda nyama imeisha.
Hapana.
Ndio si ulichukua.
Sijachukua makusudi kabisa.
Oh.
Hazijaisha mama.
Zipo.
Zipo nyingi.
Wangosha. Walikuvutisha libangi lile. Ulifunguliwa na nini?
Pale nilikuwa na shida ya nzi.
Nzi?
Nzi walikaa kifuani
Ndio ulikuwa unahitaji nzi.
zaidi ya miaka 2.
Nzi?
Nzi.
Wakiwa wamekufa?
Wakiwa hai wanatembea. Saa nyingine wanapanda mpaka kifuani hapo, wanaishia hapo, wanarudi.
Unaishi wewe mwenyewe
Na wakati huo kuna maumivu makali, miguu imevimba, inawaka moto, kifua kizito nyakati zote.
Wakati umevaa bangili sasa na ile bangili ya roho ya fedha.
ya mtoto.
Hizo bangili sasa nini hazisaidii chochote.
Oh.
Mweka sauti kadogo kaezi akasikiki.
Nakumbuka mpaka naingia mtihani wa mwisho form 6 niliingia kati naumwa. Na shida ni wale wale jamaa. Nimetumia maji ya nabii, nikatumia na damu yake, mfumo naita damu ya Yesu.
Nzi.
Chemikola.
Shida ilikuwa iko pale pale.
Kwa baada ya ndio walitoka tokaje sasa?
Kwa baada ya hapo nimekuja Mbeya huku. Sina tumaini la kwamba nitapona kwa sababu niliona hata kwa Mungu imeshindikana. Kwa waganga imeshindikana, kwa Mungu pia.
Walikuwa waganga walizunguka na umri ule.
Kwa sababu hata kwa wataalamu ugonjwa ulikuwa huonekani na vipimo vyao. Kwa kila wakiusachi hauonekani, ila mgonjwa anaumwa. Sasa mpaka nakuja hapa kanisani nilikuwa nasali tu niende mbinguni. Yaani kama nikufa nife tu vizuri na nisiende jehanamu.
Na nzi.
Kwa hiyo sikumuelezea mtu yeyote hata nilipokuja hapa nilijisalia tu.
Ndio.
Mwisho wa siku zile dalili zote na walivyokuwa natembea tembea kifuani ndio ikawa mwisho toka 2017 mpaka leo.
Kwa ulivuta bangi hawakutoka, lile sigara kubwa kubwa.
Hakuna dalili. Hawakutoka.
Ulifanyaje sijui walikufanyaje fanyaje hawakutoka.
Ni dawa ya kunyweshwa ndio usiseme ni ya kila aina. Asubuhi unakunywa, mchana, jioni.
Lakini hapa ni kanuni tu.
Hapa ni kanuni tu, maombi, ishi hivi. Sababu nakumbuka.
Kanuni gani hizo? Kwa sababu watu nao wanatamani, wana magonjwa mengi, wana kanuni nyingi, wanatamani kusaidika.
Aha. Moja ya kanuni ambayo tulipewa na baba yetu. Tena nakumbuka mwanzoni kipindi hicho hata maombi ya kanisani ya kufungua ibada na maombi mengine mengine hayakuwa na dakika nyingi, chache tu. Kwa nilitoka tu dakika
Tulikuwa tunaziona nyingi zile.
Dakika
30 20,
Nusu saa.
30.
30 20. Kwa kipindi hicho zilikuwa nyingi kweli.
Sana.
Kwa nilitoka tu na kanuni nilikuwa naendelea nayo chuoni hapo, nikipata kaupenyo hakuna kipindi shuleni, najifungia ndani, naendelea kuomba.
Mm. Mm.
Kwa ni maombi na kuto kushikamana na makundi yasiyoeleweka. Mlango mkubwa wa ugonjwa kukaa kwenye mwili ni dhambi.
Mm.
Kwa baada ya kutengenezewa mazingira kutoka mazingira hayo, basi nikajikuta tu yale maombi niliyoomba yamesaidia, tatizo likawa limetoka moja kwa moja mpaka leo.
Mm.
Na hata mtu ukimwelezea, hata mimi mwenyewe nakuwa siamini kwamba na wapo na ndio kweli hawapo hivi.
Kama hizo ameshatoka kweli. Na saizi unashikashika tu fedha.
Isha.
Na nyingine iko uliweka.
Zipo zingine nimeziacha.
Ulipofika hapo ulivaa bangili hapo mpaka fedha ikakujia.
Hapa hakuna cha bangili, hakuna cha maji.
Mm.
Hapa ni kuambiwa kafanye kazi. Kanuni ya kupata fedha ni kazi.
Mm.
Hivi vya bangili, kwa sababu nakumbuka wakati niko kule kuna kipindi yule jamaa aliwahi kutuambia kama una laini za simu na pesa zimesajiliwa, ujiandae muda kama huu siku fulani zitaingia fedha.
Ehe.
Hiyo siku nilitoka nikiwa nimefurahi.
Ehe.
Najua miamala itasoma.
Mhm.
Nilikuwa na laini mbili kwa bahati nzuri. Mpaka nikawa naulizia watu hivi kiwango cha mwisho kabisa kwenye M-Pesa naingia shilingi ngapi? Wakanielekeza, kwa nikapiga hesabu zangu kwamba kwa hizi laini mbili nitakuwa na hela kiasi fulani. Siku ikafika, muda aliotamka ukafika, hakuna kitu.
Hakuna kitu.
Hamna kitu.
Mungu hawai wala hachelewi.
Hamna kitu. Kwa nilipoteza tokea hapo ndo nikapoteza matumaini kwamba hao jamaa watakuwa ni wahuni wale.
Mm.
Ah.
Kwa hiyo toka hapo hata kwenda kanisani ikawa sasa nimevunjika moyo kwa sababu alichotuahidi sijai.
Sasa kumuuliza mtume kwamba haziingii.
Nitapata wapi muda wa kumuuliza?
Eh.
Watu wanakuambia, watu
Kwanza tu
Eh.
wanasema
kuonana naye ni 250,000 250,000
Dau mbele nadhani ndo kama nyie hapa mnakula na baba.
Eh.
Wapatikanaji wale watu adimu.
Eh.
Eh.
kabisa, yani kumuona tu 250,000.
hata baba Paroko ulikuwa unakula naye?
Hapana.
Wewe.
Wadhani tu nyie hapa tulivyorahisishiwa hivi.
Unaanza kula na Paroko.
Kwa kweli.
Mimi ajabu nayoiona hapa, eti bibi nakula wali, mimi nakula ugali hapa.
Mm.
Naona muujiza mzito sana. Kwa nikienda kwa watu akipakulia wali naweka mfukoni. Wali kabisa wamekuwekea na mboga juu, pembeni maharage, mtu akienda nje naweka mfukoni. Hapo kuna soda ili wali usije ukabaki. Nakunywa soda haraka haraka na unakomba komba mboga unaondoka kula wali huko mfukoni.
Mhm. Mhm.
Sasa tunakula wali, mimi nakula ugali hapa.
Mfukoni unaweka na kifungashio
Wenye mchuzi wale.
Namshangaa Mungu sana.
au
Ah, kifungashio nakuta
Eh. Ona kaone na mchuzi.
hivi hivyo kama hivyo anavyokula mtumishi sana sana ushika hivi anafanya hivi.
Sasa si gauni lina wali. Eh.
Wewe ukishaweka mfukoni unautoa na utengeneza hivyo mfukoni uminya.
Eh.
Alafu bado
Mungu ametutoa mbali jamani.
hata nikila wali nilikuwa sishibi. Naamka saa 1 kama saa 11 lazima niamke kula tena. Jamani.
Sisi tunamshukuru Mungu sana kwa maisha haya, kwa sababu tumetengenezewa mazingira ambayo kikawaida isingeweza kuwa hivi.
Hapana, sio kidogo.
Kwa kweli.
Ni kweli, ni kweli.
Naangalia toka Tabora pale,
Kweli mama.
mzee wa Igunga, wapi kule nyumbani Igunga wapi?
Kwa kweli mbali mbali kabisa Igunga kule Ugwandege. Unajua hiyo jina la Ugwandege nilipewa kwa sababu kuna ndege miaka fulani ilitua hizi ndege za wazungu. Kwa tokea pale jina ikawa ni Ugwandege. Kwa ndege imetua.
Alafu mama mzazi nasikia naye alikuwa anaumwa naye nzi, alafu kati katoto kadogo,
Alikuwa na nzi. Miaka 26.
wakati wewe kadogo
Ameanza kuumwa mwaka 88 sijazaliwa. Nazaliwa 92 akiwa mgonjwa.
mtumishi kutoka kwenye utegemezi aliyokuwa nao pale, wakuwa rohoni tu, wakuwa rohoni tu, lakini leo hii unakuta kabisa ni mtu anayepambana, anafanya kazi sana.
Kwa kweli.
Leo hii anajilisha, ni baba wa watu.
Haya, usiku mwema.
Tunashukuru Mungu. Asante Bwana.
Kuna maajabu
Ana maajabu yake kweli we.
Lakini alikuwa
Basi
Maajabu mazito.
mgonjwa wa moyo.
sana.
Mazito bishu.
kwa kweli.
Kwanza tu hela ya kumuona, yani.
Bonge nataka nimlishe siku hizi. Umetaka nimlishe?
Nilitaka nyama kubwa kubwa.
Nyama hiyo
Ah, nyama ziko kule.
Nyama kubwa kubwa.
Kula basi dagaa.
Amechukua kadogo.
Unaona?
Haya maajabu sasa.
Tena anaacha
Mama mchungaji kulisha muumini. Upendo huwezi ukaukuta popote.
Mtu ambaye alikuja na simu kasimu kabati yako kamefungwa na raba bendi.
anawashia kijiti.
Au unakumbuka?
Anashika.
Ilichomoka hizi bado ni za pembeni.
Sio kabatani. Alikuwa ni ka touch item.
Kadogo.
Ila kuwasha mpaka alikuwa anatembea na kijiti mfukoni.
Ukisahau kijiti simu imezima.
Sikuwahi kuanza kuja kumiliki simu kwa kweli. Simu nilikuwa naona mtu akisema simu nimenunua 150,000.
Mm.
Namuona huyo mtu ana anasa sana. Ana anasa.
Lakini sasa hivi unamiliki.
Oh, 700,000. Sijui iko wapi.
Kwa wapi dada?
Basi.
Ah, nimeweka chaji kule.
Mm.
Kwa 700,000 saa hizi.
Hongera dada.
Kwa kweli dada.
Awali chakula ulichokuwa unakula siku hiyo tumekuja kwako tunakuta umepakulia watoto ndizi.
Ndizi ndefu ndefu mbalaga, sio ndizi.
Ndiyo.
Ndizi ngumu, zile ngumu kabisa.
Ukisema ndizi zitakuwa nzuri. Mbalaga.
Mm.
Alafu zimechemshwa nzima nzima zina chumvi tu.
Mm.
Hazina nyanya na mafuta.
Watoto ndo
Tutoto tumeamka asubuhi tuna kitambi. Unaona yai kitambi kimeenda wapi sasa hizi?
Imeishi.
kanashika kamoja moja moja kanaenda kanacheza kanarudi kuchukua nyingine. Ni ndo chakula ndo chenye mama amesema tulage, hamna kingine.
Lakini yote haya yametokana na usimamizi wa kiongozi wetu, kulingana
Sana sana.
Kabisa.
kwamba kama hawa watumishi hawakuweza kufanya kazi ya namna yote ile, lakini leo hii wanafanya kazi, watoto wanaishi vizuri,
Kwa kweli.
Ni kweli.
Mm.
wanakula vizuri. Sasa hizi watoto wanasema sisi hatuli mboga ya majani, watoto ambao walikuwa wanashindia, lakini sisi tunakwambia hatuli mboga hizo sisi, wanachagua
Mara
Hata dada mwenyewe cheka anavyoshikashika wali na kijiko. Na kati zamani hapo.
tuvitambi tumeisha, watoto wadogo.
kumbe vile vitambi na watoto kutokula vizuri.
Ndiyo, sina kwa haina tofauti na
Nashukuru.
Sasa kina mama mchungaji wengine wao wanaliona hilo kwa waumini.
kwa chakula.
Sasa huyu mdada alijidai anatoa sana, akanatuma fungu la 10, hey, mara anatuma
Sasa tulijua kwa wachungaji ndio hivyo hivyo.
anatuma. Ehe, awamu hii mzee kamwambia sasa stop, hakuna kutuma tena mpaka ununue uwanja, unasimamiwa mpaka ununue uwanja.
Ndio.
Baadaye akapambana mtumishi huko na kule, jamani, mimi wameniambia nisitoe sadaka, jamani, naomba mnisaidie. Akasema kwa kusaidia kwako nunua uwanja.
No wacha.
Aliponunua akasema hapa niko huru, sina wazo la kujenga, sina wazo la nakumbuka, yani hapa ishafika, hata sina mawazo yoyote.
Mm.
Akasema haina shida dada.
Ende.
Mzee kamwekea tena geti pamoja na watoto jenga hey, huku na huku. Basi mdada kapambana ndani safi kabisa nzuri. Ndo yuko hivi bwana. Hongera mtumishi.
Ngera mtume wa Bwana.
Huyu mwingine huyu
Hongereni nyie, maana
Tunashukuru kwa mama na baba kwa kweli.
naye
kusimamia watu wazima sio kitu rahisi.
leo tulikuwa wote kazi kule kazini kwenu, ndio yule dada mfanya kazi mwenzio alisema, yaani mimi nashinda sijui nifanyaje. Nasema umtafute basi angalau upate mshirika wa kumwelekeza, kwa sababu wafanyakazi wanaishi kwa madeni, wanakwambia wanakosaga mpaka nauli unakopa.
Kwa kweli. Mpaka nauli. Ni kwa sababu tamaa, kila kitu kizuri unatamani uwe nacho. Kila kinachopita
Vikipita visendo, zikipita nguo hizi,
unatamani.
kumbe ndo maana basi utawaelekeza siku nyingine matumizi mazuri ya kazi.
Ya kutokutamani, kulizika na ulicho nacho.
Yeah.
Yaani hapo kama ambapo nimesaidika mimi kulizika na nilicho nacho.
Kwani wewe sasa hivi wewe si ni mfanyakazi wa serikali?
Ndio.
Kwani wewe una madeni shilingi ngapi sasa hivi?
Hapana dada.
Ah, una kabisa.
Napambana.
Oh.
Nimefundishwa kwamba ulizike na ulicho nacho.
Pia nasikia unauza masweta
Masweta, sio haya, nauza masweta ya
Oh.
yapo yale mazuri.
Uturuki.
Ah.
Na kuku anafuga.
Kwenye kuku ndo usiseme, anafuga kuku.
Kwa kweli namshukuru Mungu kwa kweli mayai, hapo sipati shida.
Mayai watoto wanakula.
Kwenda kununua mayai. Yaani hata wewe sifikiria kesho utakuta tu hapo limejaa. Kwa hiyo kweli watoto wanakuja asubuhi mkate na mayai.
Tutakuja pale. Sema tutaenda.
Sihangaiki kununua.
Jamani.
Ni anakuchangia mume wako ni?
Hapa nilifundishwa kwamba fanya kazi.
Ni singomaza.
Mama naye watoto mwenyewe.
Singomaza. Ni singomaza.
Na vitenge nasikia unauza.
Ya vitenge nauza kwa sababu yani kuku kulisha kama hauna kipato kingine ni ngumu.
Ah.
Nauza maji
Hautaweza kwa sababu kwa wiki unaweza kujikuta tunatumia Laki.
Nyingi sana.
Sasa unazitoa
Hey. Nakumbuka nilikuwa natumia 150,000 kwa siku 6.
Nasubiri mshahara. Lakini ndio.
Kwa hiyo kwenye upande wa kuku, ina maana chakula cha kuku natoa hela kwenye faida ya vitenge. No, ndio hivyo. Kwa hiyo nalisha kuku.
Watu akili zinaenda.
Utafanyaje? Unajaribu kugusa huku na huku, kikubwa upate hela halali ya kula.
Kwa kweli.
Basi siwe na maneno mengi sana.
Ndio umeenda.
Namsalimia Tabora.
Saa 9.
Saa 9.
Saa 9 dakika 9.
Dakika 9. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa furaha.
Hii hapa usiseme tunadanganya. Saa 9 dakika 9.
AM PM.
Labda umeiseti.
Huko huko.
AM.